Ndugu washiriki, kipekee kabisa niwapongeze kwa kuitikia wito wa kuja kujifunza masuala ya huduma za kibenki zitolewazo na benki ya CRDB. Ni imani yangu kuwa baada ya kongamano hili kutakuwa na mabadiliko makubwa katika swala zima la utunzaji na uwekezaji wa fedha pamoja na upatikanaji wa mitaji kupitia mikopo. Benki ya CRDB imejitolea kutukaribisha mahali hapa leo ili ikiwa na lengo zuri kabisa la kutupa mwanga mpya wa masuala ya kifedha sisi wastaafu. Hivyo basi ni jukumu letu sote kutumia elimu na ujuzi tutakaopata leo hii katika kuboresha maisha yetu. Azma ya serikali ni kujenga mazingira mazuri kwa wastaafu ili kustaafu kusiogopwe na kuonekana ni mwanzo wa kuanza kipindi cha maisha ya shida yasiyokuwa na matumaini. Tunataka wafanyakazi wanapopata barua za kustaafu wasianze kuhuzunika kama ilivyozoeleka. Niipongeze benki ya CRDB kwa kuanzisha na kutekeleza mpango huu wa uwezeshaji kwa wastaafu ambao una lengo la kuleta faraja na kuwasaidia wastaafu katika kukidhi mahitaji yao mbalimbali ya kimaisha. Nafahamu kwamba bado riba zenu ni kubwa na sio ninyi CRDB na serikali inalifahamu inafanyia kazi. Mimi naamini itafika muda riba zitakuwa zimeshuka ili kuwawezesha wengi wanapostaafu waweze kufanya shughuli zao za kibiashara kwenye maeneo hayo bila matatizo, na ikiwezekana hata ule mradi anaoanzisha uwe ndio kitu ambacho anaweza kawekeza ikawa dhamana yake, badala ya wengi wanaogopa kuweka nyumba, akishashindwa nyumba inachukuliwa, unakuta ndio wanahangaika, wanapita ofisi hadi ofisi, wanakosa raha katika familia. Kwa hiyo nadhani hili ni la msingi sana, mtusaidie.